Pesa, so mamangu ndio anang'ang'ana na hii do.
Mhm.
Mi kutoka shule nilikuwa form 3 term 3 naelekea form 4.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa form 3 term 1.
Okay.
Naelekea form 3 term 1. So nikarudi nyumbani nikapata vitu zenye nilinunulia mamangu zote zimeenda. Nyumba ni empty.
Maskini.
Boscan.
Mhm.
Ni nini imefanyika? Watu wa Kenya Women wamekuja. Watu wa Kenya, yani wa Kenya wanajua hao watu wa Kenya Women.
Mhm.
Wamesambaratisha vitu zote mpaka mlango yetu hivi ya nyumba.
Oh no. Mhm.
Nikamuuliza Kenya Women, ma, ni nini imefanyika? Mama, ni nini imefanyika? Mamangu alikuwa ameenda. Muuliza sibling, nini imefanyika? Ati watu wa Kenya Women wamechukua kila kitu, yule apeleka ajalipa ile pesa.
Mhm.
Sasa si mamangu ndiye alichukua loan. Sasa wanajua ni mamangu ako na hiyo loan. He, nikakimbia kuwapeleka mbio, nikaanza kupiga nduru, nilikuanga wazimu.
Mm.
Nikapiga nduru, Bosca, nilipiga nduru.
Unaonekana. Mm. Mm.
Kwake tunavuka mto, nikaenda nikachukua ng'ombe moja, ng'ombe moja kanikimbiza.
Mhm.
Nasema lazima niuze hii ng'ombe, niende nitolee vitu zenye nilinunua mama yangu
Mm.
huko kwa loan. Hao watu wanataka pesa.
Mhm. Mhm.
Nikachukua ng'ombe moja ikanifanya vrrrr. Ng'ombe ya pili alikuwa calm, nikachukua nikafungua black hivi kubwa, nikavuka nayo mto, nakuja nakuja, napiga nduru, watu wanasema ndio huyo Cynthia.
Mhm.
Cynthia tena ameanza huyu, msi mtoto ni wazimu.
Mhm. Maskini.
Boscan, nikakuja nikafunga ng'ombe.
Mhm.
Bradhangu alikuwa na nyumba ya papla. Unajua papla?
Ambayo ni yuko najua. Mhm.
Hii nyumba yenye unajenga alafu unaekelea mabati juu.
Mhm.
Sasa nikafunga ng'ombe ndani, nikachukua kamba nikafungua hapo ndani yenye mtu akikuja kufungua ng'ombe anakimbia. Nikaamka asubuhi, naenda Ocholo. Ocholo ni Kisii, watu wa Kisii mnajua.
Mhm.
Nikaamka asubuhi, kimbia Ocholo, naenda kuuza
Thank you, my darling.
mm, naenda kuuza ng'ombe.
Mhm.
Guys, si nilikamatwa na makarao
Thank you so much. Ala,
mapolisi na Land Cruiser na ng'ombe
yaani ulikamatwa na makarau na ng'ombe juu,
na ng'ombe juu kwa ile gari.
mwizi wa ng'ombe. Oh my God. Thank you, my darling. Thank you, Abujibuji. Thank you. God bless you for the gift. Mungu akubariki akuzidishie hapo ulipotoa. May you never lack. Sindi utakuja niua mimi. Subiri kidogo. Yaani hapo makarau wanakutafuta wakushika na ng'ombe. Yaani unajua ni aibu. Kwa mwana-
Yule baba alishawapigia, anapigia mamangu ati huyu msichana ametoka, ati ametoka sahii, anaenda Sunika, anaenda Ucholo kuuza ng'ombe.
Mhm.
Sina hata ID bado. Nilikuwa mjinga.
Mhm.
Wakanifuatilia, wakanifuatilia baada kabla, thank you, kabla nifike Ocholo
Thank you. Mhm.
wakaniweka kwa hiyo trela yao ndrrrr, na wakuniweka pingo, nikaenda nikalala kwa sel. Si Evans ndiye alinitoa huyu Evans mmoja.
Mhm. Huyu wa Banji.
Huyo Banji ndiye alipiga simu nikatolewa. Venye nilitoka hapo ndio niliwacha shule. Nikakuja Nairobi kuhustle. Niliiba ng'ombe ukweli.
Oh.
Si hata siku ni uongo.
So uliona
Ilikuwa 2021 mwezi wa 9.
kumbe ni juzi tu 2021.
Ndio niliiba ng'ombe na nilikuwa TikTok, nilikuwa mpole, nilikuwa naitwa Shifra Singh.
Shifra.
Jina ya Kihindi. Shifra Singh.
Wewe ndio unaitwa Shifra.
Ehe, nilikuwa naitwa Shifra Singh, Sign, Seghen. Nilikuwa na tesa. Wacha tu.
We? So, okay.
Si huko ndio mali safi alinikula sasa 2022.
Oh, so Malisafi alikukula ukiwa unaitwa Shifra.
Shifra.
Congratulations, ilikuwa ni jina nzuri. Wow. Wow. Na ulishindwa kuendelea na shule kwa sababu